Ifahamu sababu ya uhasama mkubwa sana wa China na Japan kwa sababu ya visiwa vya Senkaku. Mwandaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Mwaka 2012 watu waliandamana katika miji ya Shenzhen na Guangzhou na mengineo mbalimbali huko nchini China kuipinga Japan kwa hatua yake ya kununua moja ya visiwa vya Senkaku. Serikali ya China inaamini kuwa hatua ya serikali ya Japan kuvinunua visiwa hivyo ni kuhalalisha kuwa Japan ndiyo mmiliki halali wa visiwa vya Senkaku. Hadi sasa kampuni kadhaa baina ya Japan na China zimeamua kusitisha shughuli zao kwenye nchi hizo kutokana na ugomvi wa kumiliki visiwa hivyo vya Senkaku vilivyoko katika bahari ya China. Kwa upande wa China, visiwa hivyo wanaviita Diaoyutai, lakini wanahistoria wa Uingereza ndiyo walioanza kuviita visiwa hivyo jina la Pinenco, ambavyo bahari ya Pasifiki na mgawanyiko wake upo kama ifuatavyo. Visiwa vya Japan, Tokyo wanaviita Jima, ambapo China wanakiita Diaoyu Dao na Taoshi Jima. Kuna Kuba Jima, Kati Kojima na Minami Kojima. Vyote hivi vina ukubwa wa ekari 1700, sawa na kilomita 7, na vinamilikiwa na Japani kupitia mamlaka ya mji wa Ishigaki na Okinawa. Kwa upande wa China, mamlaka ya majimbo ya Tocheng, Yilan na Taiwan. Japani inamiliki visiwa hivyo kupitia upande wa mashariki wa China na China yenyewe kupitia mashariki pia, na Taiwan kupitia magharibi mwa visiwa vya Okinawa na upande wa kaskazini mwa kusini magharibi kuelekea visiwa vya Ryukyu. Hata hivyo, mnamo mwaka 1968 kulivumbuliwa hazina ya mafuta chini ya bahari katika maeneo ya visiwa hivyo. China inaamini kuwa inamiliki visiwa hivyo tangu karne ya 14, lakini Japani inadai ilivumbua visiwa hivyo tangu mwaka 1895, ila iliviacha mwaka 1945 baada ya vita vya pili vya dunia. Kuanzia mwaka 1945 visiwa vya Senkaku viliangukia katika utawala wa Marekani na kutangazwa kuwa ni sehemu ya mamlaka yake kwa kuviita visiwa vya Ryukyu hadi mwaka 1972. Kuanzia mwaka 1972 kwa mujibu wa mkataba wa Okinawa baina ya Marekani na Japan pia unaonyesha kuwa visiwa hivyo vilikuwa chini ya mamlaka ya Japan. Hadi hapo kuna sehemu inayoonyesha kuwa vilikuwa vikimilikiwa na China, sababu China inadai kuwa imevimiliki visiwa hivyo kuanzia karne ya 14, lakini wakati wa utiaji saini ya mkataba baina ya Japan na Marekani hapakuwa na nafasi ya China. Hapo linakuja swali ni kwamba Marekani haikujua kuwa ramani nyingi nchini China zinaonyesha kuwa visiwa hivyo ni mali yao. Sababu kubwa hapo ni kwamba China imeamua kusimama kidete kuitetea Taiwan. China inakubaliana vyema na Taiwan kwamba visiwa hivyo ni mali ya Taiwan kama sehemu ya mamlaka ya mji wa Tocheng katika jimbo la Yilan. Lakini Japan inakataa madai hayo, huku ikisema haitambui Taiwan kama taifa huru, bali ni kama sehemu tu ya visiwa vya Ishigaki na Okinawa vya Japan. Huko nyuma, karne ya 15, visiwa hivyo viliingizwa katika ramani ya utawala wa Ming na kuitwa Diaoyu. Kutokana na ramani hizo ni kwamba visiwa hivyo vinaitwa Diaoyu, wakati upande wa Japan vinafahamika kama Otsuri. Kwa mujibu wa mwanahistoria Isaac Tsing aliyechapisha kitabu chake mwaka 1976 kiitwacho Description of Free Countries, ambacho kilitafsiriwa kupitia kitabu cha Sangoku Suran Suzesu kilichoandikwa na Hayashi Shihei, kinataja kuwa visiwa hivyo kama ni sehemu ya mamlaka ya utawala wa Ryukyu tangu mwaka 1985. Mwaka 1832 Uingereza na Ireland zikaja na habari mpya kuhusu visiwa hivyo. Nchi hizo zikadai kuwa kwa mujibu wa historia na uchunguzi wao ni kwamba visiwa hivyo ni mali halali ya China. Edward Belchard Aliandika kupitia kitabu chake cha HMS Samarang mwaka 1848. Alisema kuwa baada ya safari yake ya mwaka 1845 zilimfikisha hadi katika visiwa hivyo vya Diaoyu. Lakini mwanahistoria huyo akasema visiwa hivyo vinaitwa Peninko Islands, ambavyo sasa wanahistoria hutafsiri jina hilo kama ni Senkaku. Mtu mmoja aitwaye Koga Tatsushiro, raia wa Japan. Wakati Japan na Marekani wakiingia mkataba kukabidhiana visiwa hivyo, hapakuwepo mwakilishi wao. Mzozo huo ukaanza kujitokeza zaidi katika miaka ya 1970, kwani kuna madai ya msingi kabisa kuhusu Japan kuviteka nyara visiwa hivyo. Kwa mujibu wa historia ni kwamba Japani ilipora visiwa hivyo. Inaelezwa kwamba Koga Tatsushiro ambaye ni raia wa Japan aliingia katika ardhi ya visiwa hivyo Januari 14 mwaka 1895. Tukumbuke pia China inasema kuwa inavimiliki visiwa hivyo tangu karne ya 14. Zaidi ya hapo hatupewi taarifa kuwa kabla ya karne hiyo ni nani alikuwa na vimiliki visiwa hivyo. Huyu Koga Tatsushiro anatajwa kuwa alikuwa ni mjasiriamali ambaye alianzisha kiwanda chake kiitwacho Bonito mnamo mwaka 1900. Yaani miaka 5 baada ya kuingia visiwani humo mwaka 1895. Bahati mbaya biashara hiyo ikamshinda. Hapa historia inawahukumu Japani, kwani inaonyesha wazi walianza kuvimiliki visiwa hivyo tangu mwaka 1895. Ni mwaka ambao mfanyabiashara huyo alitua visiwani humo na kurudi mwaka 1900 kuendesha biashara yake iliyoshindwa baadaye. Tukiangalia kwa kina tutaona kuwa hakuna popote panapoeleza kwa kina kuwa Japani ilikuwa inamiliki visiwa vya Senkaku. Lakini tunaambiwa kuwa Japani ilivitelekeza visiwa hivyo mwaka 1945 baada ya vita vya pili vya dunia. Hivyo Marekani ikavitawala. Mwaka 1970 kukaibuka tena heka heka, ambapo wanafamilia wawili Zenji Tatsushiro na Hanako Tatsushiro waliamua kuuza baadhi ya visiwa vinne kwa familia ya Konoike Kurihara wa Saitama nchini Japan. Huu ukawa ni utata mwingine pia. Wakati Koga Tatsushiro anaingia katika ardhi ya visiwa hivyo hakuwa mmiliki, na alipojenga vitega uchumi vyake haikuwa na maana kwamba yeye alikuwa akimiliki visiwa hivyo. Hata biashara yake ilipofeli haikuwa na maana kwamba yeye alikuwa anamiliki visiwa hivyo. Hivyo Japani iliingia mwaka 1895, yaani kuingia kwa Koga Tatsushiro. Sasa hawa wajukuu zake Zenji na Hanako walipochukua uamuzi wa kuuza visiwa hivyo haikuwa halali. Ndiyo maana tunaona kuwa madai ya China kupitia Taiwan ni ya msingi kabisa. Konoike Kurihara alimiliki visiwa vya Osuri, Kitajima na Minami Kojima. Alafu dada yake Konoike aliuziwa kisiwa cha Kuba tangu karne ya 15. Wanazuoni wa Uingereza waliamua kuandika historia inayoonyesha kuwa visiwa hivyo ni ramani ya China, na ramani zao zikaonyesha Senkaku ni sehemu ya utawala wa China kupitia Taiwan. Mpaka mwaka 1832 wanahistoria wa Uingereza na Ireland wakasema visiwa hivyo ni mali ya China. Mpaka mwaka 1945 Marekani haikuwahi kumilikishwa wala kuvisogelea visiwa hivyo. Lakini mwaka 1945 ndipo visiwa hivyo vya Senkaku vikaangukia mikononi mwa utawala wa Marekani. Serikali ya Marekani ilivipata visiwa hivyo baada ya Japani kushindwa vita vya pili vya dunia. Mnamo mwaka 1969, Tume ya Umoja wa Mataifa katika masuala ya uchumi barani Asia na Mashariki ya Mbali, ambayo United Nations Economic Commission for Asia and Far East, iligundua kuwepo kwa mafuta na gesi katika eneo hilo la visiwa vya Senkaku. Toka wakati huo tume hiyo ikabainisha kuwa ni eneo la hifadhi ya mafuta na gesi. Ilipofika mwaka 1971 ndipo ilisainiwa mkataba wa Okinawa katika bunge la seneti la Marekani ambalo ilibainisha kuwa visiwa hivyo virejeshwe kwa serikali ya Japan. Hata hivyo, mwaka 1972 serikali ya mamlaka ya Taiwan na China zilieleza wazi wazi kuwa Mkataba huo haukuwa na ukweli wowote sababu visiwa hivyo vilikuwa ni mali yao tangu kale kama tulivyoona awali. Hivyo basi Japani ikakabidhiwa rasmi visiwa hivyo mwaka 1972 na meya wa mji wa Ishigaki nchini Japani alipewa mamlaka yote ya kuvitawala. Halmashauri ya mji wa Tokyo na serikali kuu ya Japan ikatangaza kuwa imeingia mkataba wa ununuzi na kuvitumia visiwa hivyo vya Osuri, Kita Kojima na Minami Kojima kutoka katika familia Konoike Kurihara. Tukumbuke hapo awali familia Konoike Kurihara ilinunua baadhi ya visiwa vya Senkaku kutoka kwa wanafamilia wa Koga Tatsushiro ambao ni Hanako na Zenji Tatsushiro. Septemba 11 mwaka 2012, serikali ya Japani iliamua kuvitaifisha visiwa hivyo vya Minami Osuri kwa jumla ya yen 2.05. Kitendo hicho kiliamsha serikali ya China na kubainisha kuwa kamwe haitakuwa tayari kuona mipaka yake ikiingiliwa. Kwa maana nyingine, China ilikuwa inatetea ramani yake na ardhi yake kupitia kwa Taiwan. Jambo hili likawa ni kichocheo cha kudumu kwa uhusiano wao na kuendelea kudumu kwa taifa la China. Wachina na Taiwan wanajua kuwa visiwa hivyo ni mali yao tangu mwaka 1534. Wanajua kuwa Japan ilijaribu na inaendelea kujaribu kuvichukua visiwa hivyo tangu mwaka 1894 hadi 95 katika kipindi cha vita ya Wachina na Wajapani. Serikali ya China inatoa ushahidi wa mkataba wa Shimonoseki. Lakini sio hapo tu. China inakumbusha azimio la Potsdam, yani Potsdam Declaration, ambapo Japani iliridhia kama sehemu ya mkataba wa amani wa San Francisco. Kwa mujibu wa mkataba huo, Japani iliruhusiwa kumiliki visiwa vingine, lakini ikapigwa marufuku kumiliki visiwa vya Honshu, Hokkaido, Kyushu na Shikoku na visiwa vingine vya ziada. Japan ikaridhia sharti hilo na kuafiki kuwa visiwa hivyo vitakuwa ni mali ya China. Bahati mbaya, serikali ya Japani imeamua kuyakataa madai ya kuwa visiwa hivyo vilikuwa ni mali ya China kabla ya mwaka 1895. Aidha, Japani inakataa kama azimio la Potsdam na mkataba wa San Francisco ulihusisha visiwa hivyo. Kwa mujibu wa Sekwoli, anakoleza madai ya Japan kukataa kutambua kuwa Taiwan inamiliki visiwa hivyo. Mwanahistoria huyo aliandika katika ukurasa wake wa 10 na 11 akisema kuwa kwa muda mrefu China kupitia Taiwan zimeeleza kuwa mkataba ule ulihusisha visiwa vya Senkaku sababu vilikuwa ni sehemu ya utawala uliokuwa chini ya Marekani. Hilo lilifanyika kwa mujibu wa ibara ya 27 ya mkataba huo, lakini China kupitia Taiwan ziliibuka miaka ya 1970 na kuchukua mkondo wa swali ni mamlaka gani inayoonyesha kuwa ushahidi unaohusisha kumiliki visiwa hivyo. Na pia China kupitia Taiwan, baada ya kugundua kuna mafuta na gesi chini ya bahari ya China Mashariki, kumeziibua China kupitia Taiwan. Lakini jiografia inaonyesha wazi kuwa China kupitia Taiwan zitakubalika chini ya sheria ya kimataifa tu na siyo vinginevyo. Pamoja na maneno mazuri ya Sikwoli, bado anashindwa kuchunguza historia. Kabla ya mwaka 1895 ambao ni mwaka wa Japan kuwasili katika ardhi ya visiwa hivyo. Ikiwa ni Japan ilikuwa ikimiliki visiwa hivyo, ni kwa nini imeamua kuchukua hatua ya kuweza kuvinunua badala ya kujitangaza kihimaya? Na ni kwa nini iliingia mkataba na serikali ya Marekani ikiwa visiwa hivyo vilikuwa ni mali yao? Sababu ni kwamba mwaka 1900 raia wa Japan aliweza kuweka kitega uchumi chake, na wakati wa vita vya China na Japan, dunia inafahamu kuwa visiwa vya Senkaku vilikuwepo. Hivyo basi ukweli utabaki mwenye haki ya kumiliki visiwa hivyo ni China kupitia Taiwan. Kwa mujibu wa gazeti la Asian Tribune la Septemba 23 mwaka 2012, lilisema swala la kumaliza mgogoro huu ni kwa njia ya vita, majadiliano au sheria za kimataifa. China ipo tayari kulifikisha suala hilo katika sheria za kimataifa, lakini Japani yenyewe haijazungumza chochote zaidi ya kuendelea kudai kumiliki visiwa hivyo baada ya kuvinunua.
Kama ilivyokuwa karne ya 19 katika Balance of Power, na sasa China na Japan zinaonyesha nguvu nyingine pia. Ni vyema kabisa kuwe na hoja inayopaswa kuchukua nafasi, huku ikikumbukwa kwamba kabla Japan kuvinunua visiwa hivyo, inatakiwa kuangalia historia eneo husika. Na pia ikumbukwe kuwa Japan ilifanikiwa kuivamia Okinawa mwaka 1868 na kuikalia. Ushahidi huu tunaupata katika nyaraka za Asia Studies namba 31999. Hivyo lazima Japan na dunia itambue kuwa wakati ununuzi unafanyika kuna wamiliki, yani China walikuwepo. Hivyo huo ni uporaji. Na pia Japan iliendesha utetezi wenye hoja na kutambua historia kabla wakati wa mwaka 1895 walipowasili visiwani humo. Vinginevyo hakuna njia nyingine ya kutanzua jambo hili. Lazima Japan ilete sababu za kununua, na China pia inatakiwa kutoa sababu za kuthibitisha umiliki wao. Terra Nullius, utata wa Okinawa, ni moja ya hoja ya watetezi kabla ya Japan. Na hata ujio wa Marekani katika eneo la Asia, bado kulikuwa na kila ishara ya nyaraka kuthibitisha kuwa China ilikuwa inamiliki visiwa hivyo. Marekani ilipoingia kwenye eneo hilo ikaanza kuweka ngome yake ya kijeshi kupitia sehemu ya visiwa vya Ryukyu ambavyo vinaunda visiwa vya Senkaku. Profesa Loop kupitia kitabu chake cha Territories Stolen from the Chinese, ndani ya andiko lake fupi anasema Inside the Anti-Japanese Protest, anasema kuwa kama unavyoeleza mkataba wa San Francisco, ni wazi kuwa Japan haikupewa mamlaka ya kumiliki visiwa hivyo, bali ilikuwa ni mwangalizi tu. Anasema wakati China ilipovumbua visiwa hivyo mwaka 1400, ni wazi sasa kuwa ni kipindi cha kujadili na kusimamia visiwa hivyo baada ya vita vya pili vya dunia. Miaka hiyo ya nyuma China haikuwa na uwezo mkubwa sana kidiplomasia, kijeshi na kiuchumi na kijamii pia, ili kuweza kukabiliana na nguvu ya Marekani au Japan. Marekani ilikuwa inaonekana ndiyo mbabe wa Asia. Aidha, Profesa Loop anaendelea kusema kuwa alimnukuu Henry Kissinger ambapo mwaka 1971 wakati mgogoro ukifukuta alisema kwamba Marekani haikuwahi kuikabidhi Japan visiwa vya Senkaku kama mmiliki halali, bali ilikuwa ni msimamizi wake tu. Anasema hata kwa kutumia Terra Nullius, bado historia na jiografia mahusiano na mfumo wa utawala wa China na Taiwan uko wazi kabisa, ambapo pia ulifika katika visiwa vya Okinawa. Profesa Loop anasema utawala wa Meiji ulithibitisha kuwa haukuwa na mamlaka katika visiwa vya Senkaku kabla ya mwaka 1895, lakini mpaka mwaka 1900 ndipo kujiingiza kwao kulikuwa ni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mujibu wa mkataba wa Shimonoseki, Taiwan na maeneo ambayo yanaizunguka Senkaku vilikuwa ni sehemu yake. Kwa mujibu wa Jin Yinan, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya taifa ya mipango na sera za ulinzi na usalama, alisema kuwa ni vema na haki visiwa vya Senkaku vikarudishwa kwenye himaya ya China. Naye mwandishi Selig Harrison kupitia kitabu chake cha Seabed Petroleum in Northeast Asia anasema ingelikuwa dunia yote inakosa mafuta na gesi, ni kweli mapigano au malumbano ya visiwa hivyo yangekuwepo? Bila shaka jibu lipo. Hata hivyo, pamoja na kuuliza swali rahisi, anasema mamlaka iliyotumika kuikabidhi Japan visiwa hivyo haikuzingatia historia ya maeneo hayo. Naye anayetetea Japan ya kwamba yenyewe kulingana na nguvu zake ilikuwa ni halali kuvichukua visiwa hivyo, lakini ikafanya kosa ambalo China inalitambua hadi sasa. Anasema kosa la Japan ni kuridhia kuwa haina mamlaka katika visiwa hivyo, kwani ilikubali kuvichukua visiwa vya Honshu, Hokkaido, Kyushu, Shikoku peke yake kwa mujibu wa Potsdam Declaration. Selig Harrison anaendelea kusema anaungana vyema tu na mtaalamu wa mipaka Profesa Masao Shimojo, ambapo anasema ilikuwa ni kipindi cha utawala wa Qing ambaye alianzisha jimbo la Taiwan na kuwa ni eneo ambalo lipo ndani ya mipaka ya China.
Mipaka baina ya China na Japan haikupaswa kuzungumziwa pasipo kuangalia hoja au kushindanisha hoja. Hata hivyo, Japan inaelewa kuwa hata sheria ya kimataifa iliyopitishwa mwaka 1945 baada ya vita vya pili vya dunia ilisema kuwa Okinawa siyo sehemu yake. Vile vile sheria ya Okinawa ya mwaka 1971 ni batili, sababu Marekani haikuwa na mamlaka yoyote ya kugawa mipaka ya nchi yoyote duniani na haikuwa na idhini yoyote hata baada ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa UN. Bado Japan inafahamu kuwa mkataba wa San Francisco haukutaja kuwepo kwa mgogoro wa mipaka kwenye visiwa vya Okinawa, na pia China haikuwa mshirika katika mkataba huo. Na hizo ndiyo sababu za uhasama mkubwa sana kati ya China na Japan kwa sababu ya visiwa vya Senkaku. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.